Ayubu 9. Saa imefika wamwabuduo Mungu. Sisikii kanisa likisema saa imefika wamwabuduo Mungu. Aliyekuwa anaambiwa ni kahaba, hakuna utani tena. Aliyekuwa anaambiwa na Yesu ni kahaba, mwanamke Msamaria. Ayubu hapa 9, somo linasema Mungu hafananishwi. Majina ya Mungu hayafanani na majina ya mtu wa duniani. Uwezo wa Mungu haufanani na uwezo wa mwanadamu. Uwezo wa Mungu ni mkubwa mno, wala haupimiki. Mungu anaingiza vifaa vipya ndani yako leo, kama alivyoingiza kwa Ayubu, anaingiza kwako. Kifaa ambacho Ayubu alikuwa nacho ndani ni kifaa kimoja cha hatari sana, kinaitwa imani. Nasema na kanisa, sio watu wawili. Ni kifaa kimoja kinaitwa imani, faith. Yesu anaingiza hicho kifaa ndani yako. Ni kifaa hadimu ambacho kikiingia kinatengeneza fedha, kinatengeneza watoto, kinatengeneza uponyaji, kinatengeneza everything. Mstari wa kwanza, ndipo Ayubu akajibu na kusema. Mstari wa pili, kweli najua ya kuwa ndivyo hivyo. Kwa nini Ayubu anasema? Yuko kwenye maumivu, anaambiwa maneno mengi na kwenda B au C, lakini mtu huwaje mwenye haki mbele za Mungu? Yani aliwajibu wale watu. Na wauliza na nyinyi, mtu atapataje haki mbele za Mungu? Kwa roho ya toba na unyenyekevu. Sijaongea na watu watatu au wawili, nimeongea na watu wote. Sijaongea na upande mmoja, nimeongea na pande zote. Huyu Mungu ninayekuletea hana ubaguzi. Ukimwamini kuna jambo kubwa litatokea ndani ya maisha yako. Unazo shuhuda nyingi, lakini leo zitabadilika, zitakuwa kali kuliko. Sijaongea na watu wachache, zitakuwa kali. Wangapi wanasema shuhuda zitakuwa kali? Mungu anakwenda kukomesha umaskini. Mungu anakwenda kukomesha ugomvi. Mungu anakwenda kukomesha utasa kwenye familia yako. Mungu anakwenda kuleta amani ya kudumu. Tunaelekea Kanani, tunaelekea Kanani, tunaelekea Kanani. Eh? Haleluya. Ngoja nikunongoneze kama utanielewa kabla sijaendelea kusoma. Hautaenda mahali urudi na aibu tena. Wameelewa wachache mno. Hautaenda urudi na aibu. Kila utakapotoka nyumbani kwako. Nimenyosha hivi kama mnaniona. Kila utakaposomesha mtoto, Mstari huu wa tatu, kama akipenda kushindana naye hawezi kumjibu neno moja katika elfu. Yaani mwanadamu anashindana na Mungu, anaambiwa acha hii, anashindana. Mungu yeye amenyamaza. Mungu yeye ananyamaza mpaka utakapojua namna ya kuingia kwa Bwana, mpaka utakapojua kwa nini unateseka. Badilika leo, usione kawaida. Kuna watu wengi pia mmefunga sana, lakini mnalalamika. Ni malalamiko ya Misri, ni malalamiko ya jangwani, ni malalamiko ya watoto, ni malalamiko fulani fulani. Acha malalamiko, mwambie Mungu, kama una ushuhuda sema uliwatoa wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu, na mimi leo niko katikati ya bahari. Tuma ile fimbo ya Musa ya neno, naamini jangwa hili litayeyuka katika jina la Yesu Kristo. Wangapi wanaamini? Acha malalamiko, acha maumivu. Usiombe mbele za Mungu kwa maumivu. Usiombe kwa kusikia vidonda. Usiombe kwa sababu unaumwa hapa. Sema wewe Mungu ni Alfa na Omega, ninakupokea, ingia ndani yangu, fanya makao, natengeneza na wewe. Kuna somo nilisema tengeneza na Mungu. Ukishatengeneza na Mungu anaingia ndani sasa. Ukianza kuona una unyenyekevu, ukikaa mwenyewe ukiangalia shuhuda una unyenyekevu, ujue Mungu yuko ndani yako. Hata ukiona mtu amefunga goli au mtoto wako amefunga goli la mpira, unaanza kulia, unasema mimi Mungu umenipendelea, mtoto wangu mimi anakwenda kuonekana duniani, unaniacha na historia. Ewe Mungu ni Mungu, ewe Mungu ni Mungu. Kwa mfano huyu hapa sasa ananiacha na historia kwamba si naombea watoto wa watu na wa kwangu naye. Oh, wanaoongea siwaelewi jamani. Ziko bomba, kuna bomba leo linafunguka nyumbani kwako. Kuna kitu umekishindwa miaka miaka toka umezaliwa unapambana nacho tu, leo kinaondoka. Yuko Mungu anaondoa. Nasema na nyinyi, yuko Mungu anaondoa. Yuko Mungu anaondoa. Umepambana, umepambana, hakuna kutoka. Umepigana, umepigana kwa nguvu zako, umepigana na hela zako, hakuna. Mungu akiingia upande wako, ni nani atakuwa juu yako tena? Kuna wengi mnaibiwa sana na mko hapa. Nataka nikutengenezee ulinzi. Weka mikono yako kama unaibiwa. Kuna watu wanaibiwa manyumbani, wanaibiwa. Sema, Bwana akiwa upande wangu, ni nani atakuwa tena juu yangu? Bwana asipoulinda mji, wanaokesha wanakesha bure. Baba, rudi, linda mji wangu leo. Linda mtaji wangu. Kwa sauti, linda mtaji wangu, linda watoto wangu, linda magari yangu, linda kazi yangu. Baba, mimi nimekukabidhi wewe, nimekukabidhi wewe. Kwa sauti, nisaidie amen ya nguvu, nisaidie amen. Sema na iwe hivyo. Sikiliza, anasema maneno elfu. Piga mstari huu mstari wa tatu, piga, utaenda kusoma. Mtu ambaye hataki kusikia anashindana, anashindana. Mungu hatazungumza, na hata akiimba Mungu azungumzi mpaka aelewe kwamba amekosa nini. Lazima uache manunguniko. Wangapi wameelewa wana wa Israeli walisota kwa sababu ya manunguniko?
Kama ni kweli, weka mikono juu. Wanamnung'unikia Mungu aliyewasaidia, anawapa kila kitu. Mungu akiachilia jaribu, ujue ana mema makubwa amekuandalia. Acha kuhamahama. Mwambie mwenzako acha kuhamahama. Mwambie kwa sauti. Mwambie tuliza imani yako madhabahuni. Kuna wakati ulifanikiwa. Sasa ukijaribiwa, kwa nini unakimbia? Mwambie kama unaona una shida, simba wimbo huu. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana we. Oh, imani simama, simama kwa Yesu we. E, sauti tulia, tulia kwa Bwana we. E, puresha tulia, tulia kwa Yesu we. E, maneno tulia, tulia kwa Bwana. Mwambie mwenzako ushuhuda tulia, tulia kwa Yesu we. Ukitoka kwenye kanisa hili utakuwa mtu wa ajabu, mtu wa ajabu, oh, mtu wa ajabu. Wana wa Israeli walienda kutafuta Mungu mwingine, walienda kwenye madhabahu nyingine, walikuja kuisha wote. Wangapi wanaelewa? Walikosa kusubiri, waliona kumeisha. Mungu hawezi kukumaliza. Piga Yesu makofi. Hawezi kukumaliza. Hawezi kuachilia jaribu ambalo litakuua. Utayumba tu, ifanye hivi pupu pupu, itakuyumbisha tu. Na ukiyumba simama. Wangapi wanaahidi leo watasimama mpaka kieleweke? Na ninakwenda kuwaingiza kwenye maombi ya kufunga wenyewe. Utafunga mwenyewe siku utakazotaka wewe. Sauti ya Mungu iko ndani yako. Sauti ya Mungu imo ndani yako. Sauti ya Mungu imo ndani yako. Unakwenda kufunga ili ongezeko la nguvu ya Mungu ndani yako lijae. Uwezo wa Mungu ujae, sio magari yajae, uwezo wa Mungu. Twende huu mstari wa ngapi? Wa 4, wa 3. Aha. Mstari wa 4 anasema yeye ni mwenye hekima moyoni na mwenye uwezo katika nguvu. Sikiliza, huu uwezo ambao unauchukua hapa ina nini? Nini nimeshika hapa? Huu uwezo una hekima unaoingia ndani yako. Upande huu mnanyamaza, ina hekima. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Kuna kitu kimeshika moyo. Yale maombi ya asubuhi yalitoa lango liko wazi. Sikiliza, anasema yeye ni mwenye hekima na mwenye uwezo katika nguvu. Ni nani aliyejifanya kuwa mgumu juu yake naye alifanikiwa au akafanikiwa? Soma huo mstari. Ni nani aliyecheza na Mungu? Biblia yote umesoma. Anania na Safira walijifanya wanajua, wakakomeshwa. Gehazi alijifanya anajua, akakomeshwa. Yuda alijifanya anajua sana, akakomeshwa. Ni nani? Soma huu mstari, tusome wote. Ni nani aliyejifanya kuwa mgumu juu yake naye akafanikiwa? Yupo? Yupo?
Hakuna jambo utalifanya kwa kushindana na Mungu. Yeye atakuacha mpaka utatumbukia. Geuka leo. Geuka, mwambie Mungu nisamehe. Kila mtu anajua maovu yake, kila mtu anajua udhaifu wake. Geuka, mwamlilie Mungu. Ibada ya leo inakurudisha nyumbani kwa Bwana. Huko alikoendelea kusema, anasema yeye ni akaanza kusema yeye anaondoa milima, nayo haina habari. Milima inachotwa tu, miti inachotwa haina habari, hata haipewi taarifa. Yesu alikutana na mti akauambia, we mti, kuanzia sasa ukauke. Na mti hauna habari, ukaanza kukauka. Halo. Hivi sasa inua mikono yako juu. Nataka niseme na shida yako. Ninafuta kila tatizo ambalo limekutesa. Naongea kawaida sana. Inategemea wewe utachukuliaje. Naongea kawaida. Natamka kufuta madeni yote. Natamka kurudisha amani ndani ya familia. Natamka roho ya maombi iende nyumbani leo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ibada hii ya leo imbadilishe kila mtu. Ayubu anatufundisha nini? Kila mtu akasome, kila mtu akatafakari, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hayo maneno nimeyajenga kwenye moyo wake, nimeyajenga kwenye moyo wako. Hakuna kitakachopita. Nimejenga neno la Mungu ndani yako, nimejenga nguvu ya Mungu. Wote tuseme amen. Sema amen.